God has anointed them to preach the gospel in these grounds.
Askofu Edward pamoja na mtumishi wa Mungu Francis watakuwa wako wanahubiri mahali hapa. Mungu amewapaka mafuta kwa ajili ya mikutano hii.
Today we will begin with the Reverend Francis.
Na leo tutaanza na mchungaji Francis,
He will take over.
halafu atakayefuatia ni Askofu Edward.
I would like to ask Bishop Edward to pray for the word of God when Francis is going to deliver the message of God.
Ningemuomba Askofu Edward aweze kuomba ili ya kwamba aweze kuomba na mchungaji Francis ataenda kuhubiri.
Haleluya, haleluya makutano. Punga mkono namna hii, kama huna hirizi punga mkono. Aliye na hirizi asipunge mkono. Sema amen kwa jina la Yesu. Naomba makutano tusimame, alafu tunyoshe mikono mbele za Mungu. Bwana yuko hapa, sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Na ninaamini katika wiki hili Mungu atakwenda kufanya mambo makubwa. Sema amina kwa jina la Yesu.
Say amen in Jesus' name.
Bika macho na kwenda kuomba. Baba Mungu, katika jina la Yesu, tunaleta siku hii mikononi mwako Mungu wa uzima. Ninaomba nguvu zako na ishara na miujiza zikatende kazi kwa jina la Yesu. Mkono wako Mungu katawale jioni leo. Tembea mahali hapa, gusa wiki lote. Bwana ukajitwalie utukufu katika jina la Yesu. Wachawi wote, wakuu wa giza, mapepo yote ninayapiga kwa jina la Yesu. Baba tawala, Mungu mwenye nguvu, ukaonekane kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu. Ndio. Jina la Yesu.
Mkono wako Bwana ukatamalaki, ukaguse watu wako waliokusanyika mahali hapa kwa jina la Yesu.
Udhihirike. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ndio. Ndio.
Ninamleta mtumishi wako Bwana uliyempaka mafuta katika jina la Yesu, ukamtumie Bwana kama vile upendavyo, na watu wote tuseme amen.
Ndio.
Hallelujah! Come on, I want you to shout to Jesus. I'm called Francis Ziwaah.
Ninaitwa Francis Ziwaah,
I'm a pastor from Uganda, and I'm excited to be here.
ni mchungaji toka Uganda. Niko nimetiwa moyo kuwepo hapa.
But above all, I'm excited because Jesus is here and the Spirit of the living God is here.
Juu ya yote, lakini niko zaidi, Yesu yuko hapa. Na Roho wa Mungu aliye hai yuko hapa.
He is here to heal.
Yuko hapa kuponya, yuko hapa kurejesha, yuko hapa kukomboa chochote kilichopotea.
He is here to restore. He is here to redeem. Whatever is lost, the Spirit of the Lord is redeeming.
Roho wa Bwana yuko akomboe.
The Spirit of the Lord is redeeming.
Roho wa Bwana yuko akomboa.
And your life shall never be the same again.
Na wewe hautakuwa vile vile tena.
Your life shall never be the same again.
Maisha yako hayatakuwa vile vile.
Come on, let us shout to Jesus once again.
Hebu tupige kelele tena kwa Yesu.
Hallelujah! I brought you good news.
Nimeleta habari njema,
Not from Uganda, from heaven.
sio kutoka Uganda, kutoka mbinguni.
I brought you good news.
Nimekuletea habari njema, sio kutoka familia yangu.
Not from my family, but from heaven.
Nimeleta kutoka mbinguni.
The Lord wants to restore you.
Mungu anataka kurejesha.
The Lord wants to heal you.
Bwana anataka kukuponya.
God wants to deliver you.
Mungu anataka kukufungua.
The Lord wants to start another chapter in your life, in your marriage, in your family, in your finances.
Mungu anataka kukupa kazi mpya katika maisha yako, katika ndoa yako, katika familia yako, katika uchumi wako.
That says the Lord.
Hii anasema Bwana
And when you return to Him,
yuko tayari kusaidia.
you're not a servant.
Wewe haustahili kuitwa mtumwa.
When you go back to your father, you're his beloved child.
Ukirudi kwa baba yako, wewe unakuwa mtoto mpendwa, na Baba na mbingu zitashangilia katika jina la Yesu.
And heaven shall celebrate in the name of Jesus. So many of us, we suffer in pain.
Wengi wetu tuko katika mateso,
We suffer with blindness.
tunateseka katika upofu,
We suffer with lameness of the body
tunateseka katika ulemavu wa mwili,
because we are far away from our Creator.
sababu tuko mbali na muumbaji wetu.
But if you return to your Creator, He is more than powerful
Lakini ukirudi kwa muumbaji, yeye ana nguvu zaidi ya mwenye nguvu kukufungua,
to deliver you, to
Yesu.
That is why I said, the blind shall see, the lame shall walk.
Ndiyo maana nimesema waje wataona, vilema watatembea katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Come on, praise Jesus.
Hebu msifu Yesu.
The kingdom of heaven does not operate like our kingdoms here.
Ufalme wa mbinguni haufanyi kazi kama ufalme hapa duniani.
The kingdom of heaven is everlasting.
Ufalme wa mbinguni yenye wenyewe unadumu milele.
The kingdom of God is everlasting.
Ufalme wa Mungu unadumu milele.
Come on.
Haleluya, haleluya.
There is no limit
Hauna mipaka
to what God can do.
kufanya kile ambacho mtakafanya Mungu katika maisha yako.
Not in your life. Even your faith cannot limit God from doing a miracle for you tonight.
Hata imani yako haiwezi kumfanyia Mungu mipaka. Fanya miujiza katika jamii katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. The Bible says that the kingdom of God lives forever.
Biblia inasema ufalme wa Mungu unaishi milele,
There